Popote pale unapotazama runinga ya KTN News, bila shaka kitambulisho hicho ni ishara tosha kwa umewadia wakati wa taarifa za Mbiu Wikendi. Karibu jumuika nami kutoka sasa hadi tamati, nikikujuza na ugonga vichwa vya habari. Mie ni Frida Mwaka, lakini kwanza vidokezo. Afisa mmoja wa polisi wa utawala aliyetoweka baada ya shambulio la bomu katika eneo la mpakani kati ya Kenya na Somalia hapo jana amepatikana akiwa hai. Abiria 65 wakwama barabarani usiku kucha baada ya basi walimokuwa wakisafiria kuelekea mjini Busia kuharibikia njiani, dereva na kondakta kutoweka.
Polisi walikuwa wanakuja, wakiona polisi wakatoroka, wakaenda kitu saa 4:30 kile saa 5.
Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Kiafrika yamefanyika hivi leo kwa wito wa kuwasaidia watoto wanaoathirika na taka zinazotupwa katika eneo la Mwakirunge huko Mombasa.
We should provide the humanitarian actions in the best interest of a child.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Afisa mmoja wa polisi wa utawala aliyetoweka wakati wa shambulizi la bomu la kujitengenezea katika eneo la Konton kwenye mpaka kati ya Kenya na Somalia, kaunti ya Wajir, amepatikana. Taarifa zinasema kuwa afisa huyo amepatikana akiwa hai katika msitu mmoja uliopo karibu na eneo lililotokea mlipuko. Mlipuko huo ulisababisha vifo vya polisi 8 na kuwajeruhi wengine 5 hapo jana.
Lakini watu wetu wamemsaidia sana. Sana sana.
Watu wa Badia.
Yeah, sana. Wakalalisha yeye, wakapea yeye maziwa. Huyo mwingine hawajampata. You know he was the driver.
He was a driver.
The driver.
Oh.
Sijui sasa ndio tunatafuta.
Ile nani, ile mashini ya kutafuta. Si alikuwa na mobile.
Zote. Namna hiyo.
Kulikuwa na chips ya kumtrace down.
Hiyo.
Naam, basi mtazamaji, tunajiunga na mwandishi wetu Jeff Kirui ambaye yuko Wajir hivi sasa. Jeff, habari za uliko? Hebu tufahamishe, je, imebainika ni nani aliyehusika katika shambulizi hili, na pia unaweza tueleza hali ya polisi aliyepatikana iko vipi? Kwako Jeff.
Naam, asante sana. Kama ulivyosema ni kwamba huyo ni afisa ambaye alipatikana, aliokolewa hii leo baada ya shambulizi la hapo jana ambapo gari walimokuwa wakisafiria lilipuliwa katika eneo la Konto. Na kufikia sasa habari tulizonazo ni kwamba kuna mmoja afisa wa polisi mmoja kutoka kitengo cha utawala ambaye bado haijabainika iwapo bado yuko hai ama alitekwa nyara ama ilikuwaje, lakini hajajulikana, hajapatikana baada ya shambulizi hilo. Kufikia sasa idadi ya wale waliofariki kwenye shambulizi hilo ni maafisa wa polisi 7, na wale waliojeruhiwa ni wawili ambao wanaendelea kupokea matibabu, na huyu mmoja wale ambaye anafahamika kama Timon Kiprotich ambaye alinusurika baada ya shambulizi hilo. Kumbuka kuanzia mwendo wa saa 8:30 kumekuwa na mikutano ya asasi za usalama katika kaunti ya Wajir kuhusiana na shambulizi hilo, na pia kumekuwa na msako tu kubaini ama kutathmini yule mmoja ambaye bado hajulikani aliko, na pia kubaini wale waliohusika kwenye kitendo hicho wanachukuliwa hatua ama wanakamatwa, ama kubaini ni nani haswa. Maanake kufikia sasa hakuna yeyote ambaye amesema kwamba alihusika kwenye shambulizi hilo. Kumbuka kwamba tuliweza kuzungumza pia na wakaazi katika eneo hili ama eneo bunge la Wajir East, kaunti ya Wajir, ambapo wanatuarifu kwamba wanahofia kwamba huenda iwapo Watajitokeza kutoa habari kuhusiana na wale wanamgambo wa Al-Shabaab wanaohofia kwamba huenda wakatuhumiwa kuwa ni wao watakuwa washukiwa wa kwanza kabla ya kufanyiwa uchunguzi, na hiyo ni hofu ambayo imekuwa miongoni mwa wakazi wa kaunti hii ya Wajir. Awali tulikuwa tumepata kuzungumza na viongozi akiwemo gavana wa kaunti hii Mohamed Ahmed Mahmud, pia mbunge wa eneo bunge hili la Wajir East Rashid Kasim, wakisema kwamba wakikashifu kitendo hicho na kutoa hakikisho kwa wakazi kwamba wakijitokeza na kutoa taarifa ama habari kuhusiana na wanamgambo hao wa Al-Shabaab ili waweze kukamatwa, watakuwa wamepea kipaumbele swala la usalama katika eneo hili. Kumbuka mwezi uliopita kulikuwa na shambulizi jingine. Mwaka uliopita, kunradhi, mwezi kama huu Juni tarehe 18 kulikuwa na shambulizi nyingine ambapo maafisa wa polisi 8 waliuawa.
Naam, Jeff, kama nimekupata vyema, labda unaweza pia tueleza tena kwa undani kabisa. Je, umeweza kupata ama umeweza kusikia ni nani haswa aliyehusika katika shambulizo hilo?
Kufikia sasa inakisiwa tu kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab walihusika. Kwa kisa na msingi ni kwamba eneo hili ni mpaka wa nchini Kenya na nchi jirani ya Somalia, na inaarifu kwamba huenda ni wao ndio walihusika kwenye shambulizi hili. Kumbuka kwamba si mara ya kwanza, kama nilivyosema ni kwamba mwaka uliopita tarehe 18 Juni kuna maafisa wa polisi waliouawa kwenye shambulizi kama hilo sawia na hilo, na inaarifiwa wakati huo kwamba wahusika walikuwa ni wanamgambo wa Al-Shabaab, na inakisiwa kwamba huenda wahusika kwenye shambulizi hili pia ni wanamgambo wa Al-Shabaab, na tunasubiri kupata taarifa hasa kutoka kwa asasi za usalama katika kaunti hii ya Wajir kuthibitisha wahusika kwenye shambulizi hilo. Lakini ilivyo sasa ni kwamba kuna mikutano ambayo inaendelea kati ya viongozi wa kisiasa katika kaunti hii pamoja na wazee wa jamii ambao wanataka kutathmini ama kupata hatua watakayoichukua, hatua nyingine ili kuhakikisha hali ya usalama unaimarishwa ama inaimarishwa katika kaunti hii ya Wajir.
Shukrani tena sana Jeff Kirui kwa kufuatilia swala hilo zima la mlipuko huo huko Wajir. Na basi mtazamaji, wakati huo huo viongozi kutoka kaunti ya Wajir wamelaani vikali shambulio hilo na kutoa wito wa kuimarishwa zaidi kwa vita dhidi ya kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab kutoka nchini Somalia.
This is a war against us. This is a war against our living. Al-Takbir! Takbir! We have vowed, and we have vowed, and we will not relent until we will recapture and we will remove anybody who is associated with Al-Shabaab, who is mentally ill, who is deceptive in his thoughts. In our midst, we will not allow them to spoil our peace and tranquility and the development we have enjoyed for the past many years.
This opportunity to share our condolences with the community of Wajir and as a county. Much has been said. What I would like to say to the community is that let's all hold together. Let's unite against these people. These people have been giving us a lot of challenge for the last few years. We are not going to allow what is happening every day. And I can really say that the part of security, there is laxity, because we had those vehicles that detects the mines, but I was told that those guys did ask for that vehicle and they were not given. Every time sending soldiers who have no those kinds of materials or equipment to such a place, I think it cannot be tolerated at all.
Of Wajir County, it is leadership and the people of Wajir County, and on my own behalf, I'd like to take this opportunity to join my colleagues in condemning the senseless killing of our soldiers and other members of public by Al-Shabaab. This is unacceptable.
It is unacceptable to the leadership and the people of Wajir and Kenya as a whole. We as a county government, we will go out of our way to ensure that we provide all the logistics and all that is required by our gallant soldiers to protect them from these evils who have been sent for reasons not known to us.
Na mtazamaji, tukiachana na hao, takriban abiria 65 walikwama barabarani usiku baada ya basi walimokuwa wakisafiria kuharibika na kisha dereva na kondakta wa gari hilo kutoweka. Kwa mujibu wa abiria hao ambao walikuwa wakisafiri kuelekea mjini Busia, basi hilo lilianza kupata matatizo punde tu baada ya kuliabiri na hivi kwa lazimu kushuka na kulisukuma baada ya kila hatua fupi. Walipolalamika hapo ndipo dereva na kondakta walipoamua kutoweka baada ya kushuku kuwa polisi walikuwa wameitwa. OCPD wa eneo la Kilimani Nick Mushiri amesema uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho.
Hiyo gari ungesikia mangurumo yake ilikuwa iko na shida mingi sana. Sasa tukasema hii gari hatutaenda nayo, juu hii gari kwenda nayo tunahatarisha maisha yetu.
We trying to investigate this SACCO. We are trying to look at its licenses. In fact, one of the passengers is purportedly said to be headed to Kampala. Normally we don't have such arrangement unless there are some special cases where our buses would cross over from Kenya to a neighboring country.
Polisi walikuwa wanakuja, wakiona polisi wakatoroka, wakaenda kitu saa 4:30 kile saa 5. Tukakaa hapo mpaka asubuhi. Ikifika kwa mlima ni kama inataka kurudi reverse. Sasa tukakuja, tulipofika pale ikazimika tena. Akatuambia tutoke tusukume gari. Tukamwambia kama unasema tusukume gari na safari ndio ndefu pale tunaelekea, itakuwa safari itakuwa hivi hadi.
Naam, viongozi kutoka eneo la Magharibi wameendelea kupinga pendekezo la Waziri wa Fedha Henry Rotich la kuwataka waendeshaji wa pikipiki za uchukuzi wa abiria maarufu kama bodaboda kulipia bima ya abiria wao. Viongozi hao wameitaja hatua ya Rotich kama njia ya kuwakandamiza vijana wanaotegemea biashara ya uchukuzi wa bodaboda kujikimu kimaisha.
First, I'll comment on the comprehensive insurance they want to introduce on boda boda industry. That is punitive because the boda boda guys are poor. They come from a poor society. They classified the below dollar income index. Where will they raise money to finance a comprehensive insurance cover, to cover the motorcycle, to cover the boda boda rider, and to cover the passenger? It's next to impossibility. It's squeezing water out of a stone, out of a rock.
Naam, basi mtazamaji, naibu wa rais William Ruto amesema kwamba taifa la Kenya litafuata sheria chini ya katiba ya Kenya ambapo kila mmoja ana haki ya kutoa chochote kanisani bila kuwekewa kikwazo chochote. Wakizungumza katika eneo la Chebororwa, kaunti ya Elgeyo Marakwet, katika hafla ya kuchangisha pesa kanisani, wanasiasa walioandamana na Ruto sasa wameapa kuungana mswada ambao mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi ametishia kuwasilisha bungeni ili kuweka kiwango cha mchango inayotolewa katika harambee.
Sasa wewe unasema umeamrisha mbunge wako alete mswada eti watu wasilete pesa imezidi 100,000 kanisani. Leo nitatoa zaidi ya 100,000 nione atafanya nini. Na wewe unasema usifanye kanisa dobi. Hiyo watu wanafanya kanisa dobi. Nyinyi mmekuja kanisa hapa ni dobi kweli?
We cannot legislate. In fact, I dare Mbadi akuje na hiyo sheria kwa bunge. Ndio tutaona kwa Kenya wajumbe wale ambao wanaabudu shetani na wale wa Mungu. Wacha waletwe. Hata wenye wanamwambia Mbadi, you drop this thing, wacha akuje na hiyo kitu. Ndio sisi tutaweka pale. Hata unajua kwa Senate kura yetu inapigwa ukiita jina ya mtu mmoja mmoja.
Na tutaita mmoja mmoja kama ile kitabu ya kwenda mbinguni.
Tutazidi na kushirikiana na makanisa, tutazidi kushirikiana na Wakristo na wale wote ambao wanaendesha mambo ya dini katika taifa letu. Hatuwezi kuruhusu kama serikali mambo na sheria ambayo itahujumu mambo ya Mungu katika taifa letu la Kenya. Hii ni nchi ambayo inaheshimu na kutambua neno la Mungu.
Kwingineko ni kwa seneta wa kaunti ya Pokot Magharibi Samuel Poghisio amewashtumu baadhi ya wanasiasa wanaoendeleza kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2022 bila kujadili athari za harakati zao kwa uchumi wa taifa. Poghisio amesema kuwa inasikitisha kwamba wanasiasa hao tayari wamewaweka wananchi katika harakati za kampeni na kuligawanya taifa.
Hii kazi ya siasa kila weekend, siasa hasa siasa katika kiwango ya juu kabisa, watu ambao wanang'ang'ania mambo ya 2022, wanataka kuwa president 2022, wanataka kuwa sijui nini 2022. Kama hii ndio tutafanya kila wiki, kila wiki, kila wiki, watu watachoka na hii kitu mpaka watapuuza mambo hii ambayo tunalete. Tunataka watu wameshachaguliwa kama president, deputy president na cabinet yao, hiyo miaka 5 waweke bidii kwa kutufanyia kazi sisi. Sio mambo ya kutangatanga kila mahali na kusema tunataka kuwa hii na ile. Hiyo mambo na ngine sijui kieleweke sijui nini. Hapo mambo haiwezi kulete chakula kwa meza. Inasumbua wananchi. Inasumbua wananchi na tena inachangia pia mambo ya ufisadi sana.
Naam, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika, mamia ya watoto katika eneo la Mwakirunge, kaunti ya Mombasa, wanakabiliwa na wakati mgumu kupata mahitaji ya kimsingi kutokana na kuishi katika eneo linalorushwa taka. Watoto hao wamelazimika kuishi katika mazingira haya hatari, wakisumbuliwa na nzi, moshi na harufu mbaya inayotoka kwenye jaa hili la taka. Wakizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika, wanaharakati wa kutetea maslahi ya watoto walifanya maandamano na kuzungumzia swala hilo la takataka kuathiri watoto wa Mwakirunge, wakisema kuwa inaelekea hatua ya kuhamisha jaa la taka kutoka eneo la Kibarani haijaleta suluhisho kwa tatizo la uchafuzi wa mazingira katika eneo hilo.
Kupeana humanitarian actions tuweze kuitoa kufuata kwamba haki za watoto ziweke kuwa mwanzo. Ndio maana tunasema children's right first. You should provide the humanitarian actions in the best interest of a child.
Sisi kama watoto we are raising our voices to the authorities so that they can do something about it.
We are here to make a statement that child rights must be protected. We must give priority to our children, because they say if you want to look at the nation's future, look at the children of today. Any parent who does not take his or her child to school will be arrested and prosecuted. Yeah? So if we find a child who is supposed to be in school loitering in the streets, we will arrest the child and we will take him to the parents, and the father and the mother will agree who is supposed to go to court.
Na mtoto wa umri wa miezi 7 yuko hospitalini Kijabe kwa matibabu baada ya sindano aliyodungwa katika hospitali ya Nyahururu, kaunti ya Nyandarua kusababisha madhara na kukatwa vidole viwili. Mama wa mtoto huyo Philomena Wanjiru sasa anaomba haki kwa malaika wake aliyezaliwa kabla ya kufikisha miezi 9. Mwanahabari Siraju Rahman Abdullahi alifuatilia taarifa hiyo.
Malaika Blessing Waithera alizaliwa akiwa na umri wa miezi 7 ambapo hospitali ya Nyahururu kaunti ya Nyandarua ilimweka chini ya uangalizi maalum katika chumba cha kuwatunza watoto kama hao hadi afikie miezi 9 sawia na watoto wengine.
Kwenye pilikapilika ya kupokea huduma, inadaiwa muuguzi alimdunga malaika huyo sindano iliyosababisha kufura kwa kiganja chake.
Huyo nurse mwenye alikuwa nikamwambia mtoto venye anakaa mkono, akaniambia watatoa hiyo cannula. Sasa alipoitoa ikakuwa sasa ile uvimbe ikalipuka ikakuwa kidonda na vidole mbili zikakufa kabisa.
Sindano ile ilimpokonya Blessings na mamake furaha, kwani hospitali iliamua kumkata vidole viwili vilivyolemaa.
Ikakuwa kidonda. Ile kidonda ilipokuwa ikipona ili turn all black yote, na hizi sasa vidole mbili. Ya kwanza wakasema hii inakaa inaweza rudi normal, wakatoa hii na ngozi. Alipotoka theater that same day tena hii nayo ikakufa yote.
Sawia na jina lake, Blessings kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya Kijabe, angalau nafuu ipatikane kwenye ngozi iliyokunjamana pamoja na vidole. Daktari Eric Irungu anayeongoza shughuli ya kumpa tiba mtoto huyo anayo matumaini kwenye kikosi kinachomhudumia mtoto huyo.
When she came in, she had two missing fingers, the small one and the ring finger. And then the middle finger is one that was bent out of shape. So what we are currently undertaking is trying to correct that to as much as a normal position and of function as it can get.
Mama mtoto ameshawishika kuwa mwanawe asingepitia hali hii endapo waliomhudumia katika hospitali ya Nyahururu wangeonyesha makini katika taaluma yao.
Sometimes inakuja tu nalaumu daktari pale juu wangekuwa at least wanafuatilia venye mtoto anakaa, nimefika wapi, naendelea aje, lakini saizi hakuna.
Uongozi wa hospitali ya Nyahururu ulidinda kuzungumza nasi tulipotaka ufafanuzi kuhusu madai yaliyotolewa dhidi yao. Uchunguzi ungali unaendelea. Malaika huyu Blessings Waithera anaonekana ametulia, asijue kitendawili kinachozingira jeraha linalodaiwa kumpata mkononi mwa mganga ambaye anafaa kumtibu katika hospitali ya Nyahururu. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, hospitali ya Kijabe.
Naam, shukran Siraju kwa taarifa hiyo sufufu. Bila shaka uchungu wa mwana aujuae mzazi. Kwingineko ni kuwa viongozi wa kabila la Ogiek sasa wanadai kuwa maisha yao yamo hatarini kutokana na juhudi za kupigania msitu wa Mau. Wakizungumza mjini Nakuru baada ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi, viongozi hao wamesema kuwa baadhi ya wanasiasa katika eneo hilo wanapanga kuangamiza ili wanyakue ardhi yao.
Za Ogiek manyumba 179. Watu wetu wengi wameshashikwa na wamefunguliwa makesi mingi. Sasa ni sisi ni kana kwamba tunagandamizwa ndio tunyamaze.
Kuna wanasiasa ambayo bibi zake na watoto zake wamelipwa. Pia kuna baadhi ya jamii ambayo wanafuatilia hii maneno ya uaji ambaye pia wamelipwa pamoja na bibi yao. Mbunge wetu ambaye Wanjora hajaguzia, mbunge wetu ya Mola hajaguza mambo yetu, lakini mbunge wa Kuresoi na ma MCAs wamekuwa wakifanya mikutano sehemu mbalimbali mpaka hapa Nakuru, Njoro na sehemu kwingineko, wakidai ya kwamba wanataka kichwa ya viongozi wetu. Sisi kama jamii Ogiek tumekataa na tunailaani kwa sababu hatungependa tuuliwe viongozi wetu.
Tunaambia serikali wachunguza wenye wanataka kutuulia viongozi wetu, sababu hii si mara ya kwanza. Viongozi wengi wameuawa katika jamii ya Ogiek, wenye wanapigania haki ya jamii ya Ogiek.
Hii mambo ya Mau, wengine wameona afadhali wengi wetu tutolewe ndio iwe rahisi, lakini bado tunasimama imara na tumemwambia serikali wachukue hatua because we are here, we didn't fight for anybody, we fought for our ancestral land in Mau. And the purpose of Mau is for all of us. And we are protecting Mau not for the Ogiek community only, but it is for all Kenyans.
Naam, basi mtazamaji, kufikia hapo nitakuwa nachukua pumziko fupi, lakini kumbuka katika sehemu yetu ya pili, kama ilivyo ada, kila Jumapili tunaangazia marudio ya makala spesheli ya Wako Wapi na Mary Kilobi Atwoli.